Mie nani?
Jamani kabisa.
Basi sio kusema hivyo.
Na wengine wanaleta ujeuri kwenye ndoa zao kwa waume zao, wanategemea waganga
Mwanamume anawahadisia wenzi, nimemweka hapa babu we.
eti.
Unasema ni yule mva, alafu anamgeuza jina mumewe.
Eh.
Yule mvaa makoti ya sio size yake. Babu nimemweka hapa. Akikaa na mashoga zake, huyo anakuja.
Umeona
Nani si huyo?
afurukuti
Afurukuti, ngoja muone. Akifika yeye hana habari, anazungumza na mashoga zake tu. Anaingia bwana, mke wangu salamu aleikum. Kaulize polisi.
hana habari na mumewe, eti
Hana habari wewe mwenzio, mbona unamwambia mwenzio hivyo? Babu we. Halishughulishi bibi we.
mumewe anaona mshughulishi.
Unafikiri ana taabu huyu?
Eh.
Sasa hivi utasikia ananiita. Mara mumeo, unajua wanaume wengine wana mapenzi.
Eh.
Mke wangu, nimesikia mambo haya.
Eh. Anajitapa tena,
Anajitapa tena. Kama hakukuta yeye tena na kule ndani, yeye ndio unajua ndani na kila kitu.
ndo hapo sasa. Eh.
Wanaume wengine tena wastahamilivu, mwanamume anastahamili, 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 mwisho anasema nimechoka, anatafuta mke wa pili.
Sana nimechoka. Mm.
Tena huyo bado mkewe anampenda, anatafuta mke wa pili.
Mm.
Kama hakupenda anamwambia hebu nenda kwani kwanza ukapumzike.
Kapumzika au kafundishwe upya
Sasa wengine wanafikiria zile dawa wanachukua kwa waganga kama zishapata, kumbe kuna wanaume wastahamilivu hapa duniani.
kabisa. Mtu anaamua tu kumstahimilia.
Anakustahamilia tu, sio kama dawa zimempata.
Kabisa
Anafikiria yule babu mganga mkali, nakwambia mume wangu jua mateso yote ninomfanyia babu. Na nini nenda kesha nijengea nyumba, wazee wangu wanashughulikia, akufanyia vile kwa sababu kumezaa naye, anaona huyu mama watoto wangu, mimi sitaki kuhangaisha watoto.
kabisa, mama watoto wake.
Ana na kwa taarifa yako hivyo ukimfanyia jero ujue ana kibenteni chake pembeni kinachomliwaza.
Anaye
Usifikirie ndo maovu yako, yeye atakaa na maovu yako tu kila siku.
Atakaa na maudhi yake hawezi.
Ukimwona kachelewa japo dakika mbili, kibenteni kipo kinamliwaza.
Kibenten cha kike
Ala, cha kike upo hapo kishosti kihosti. Akipikwa anapapatikiwa mwanaume anachokitaka anasema, analiwaza liwaza na stress, anaambiwa bwana utulia.
hatari. Aha, kaa tulia, oga takata.
Anatafutiwa lotion ya stress, anapakwa, anafanywa massage, anapumzika.
Aha,
Sasa hivi nakwenda huko kijiwe Nongwa kwa Zari.
na kweli kijue nongwa.
Akifika huko tena wewe hata habari hana. Anaingia chumbani, anaingia kitandani, analala. Wewe unajisifu. Unadhani huu mwezi mzima sijatembea naye.
Mm. Mm.
Ndio sifa.
Mwezi mzima
Mwenzio huko ana kitu chake cha haja kinamliwaza.
kinamliwaza tena
Unajisifu mwezi mzima, unatafuta dhambi tu kwa Mungu bure.
kabisa.
Kumtia mwenzio dhambini na wewe kujitia dhambi kwa Mungu.
Mm. Sana maneno hayo jamani.
Mwamini Mungu. Wewe mwanamke ukijidhatiti wewe mwenyewe unafanya vitu vile vya ambavyo mwanamke anatakiwa avifanye kwa mumewe.
Mm. Mm.
Mume mwenyewe hata imani namjia. Lakini kuna wanaume wengine magumegume hata uwafanyie nini.
Hao wapo, hilo nalijua, hao wapo.
Hilo unalijua. Mimi jinsi ninavyofanya vyote hivi, lakini mume wangu si mtu. Lakini mimi nafanya kwa sababu bado namtaka.
Ndio. Na ni wajibu wangu kufanya.
Na bado ni wajibu wangu kumfanyia.
Mm.
Nitafuta thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Maana sio wanawake pepo zetu ziko karibu kwa ajili ya waume zetu.
Ndio. Ndio. Mm.
Unaitafuta thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ukiwa hutaki upasua kichwa, unamwambia baba, mume wangu nimechoka.
Mm. Mm. Nimeshindwa, nimejitahidi kadri ya uwezo wangu
Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu. Lakini kuna na wanaume pia wastahamilivu, wanastahamili mengi kwa wake zao.
kabisa. Wapo
Na we mwanamume vile vile usitaki kutoa ujinga ukampeleka mkeo kwa mganga, nenda ukapimwa. Kwani kuambia wewe mwanamume huna uzazi kuna aibu gani?
Nashanga.
Hamna aibu. Wapo waliokuwa hawana uzazi wenzio, kama unaona wewe mwingine utampotezea muda, mwache akatafuta kumpa uzazi, wewe utafuta uzazi mwenzio mustarehe.
Mm. Mm. Kabisa. Habari ndio hiyo, maneno hayo kutoka kwa Malkia wa Mipasho.